Al-Imam Al-Asma'i kama ilivyoelezwa katika tafsir ya Al-Kashaf, siku moja atoka katika Jamiu Al-Basra, msikiti wa Ijumaa wa Al-Basra. Alipotoka msikitini akafika sehemu fulani, akakutana na mbedui mmoja. Yule mbedui akamuuliza, mimmarin rajulu, wewe watoka katika nasaba gani? Yani mbedui anamuuliza Al-Imamu Al-Asma'i, wewe watoka katika nasaba gani? Yule akamwambia, mimi min Bani Al-Asma'i, natoka katika Bani Al-Asma'i. Akamuuliza, na je wewe hivi sasa umetoka wapi? Akamwambia, kharajtu fi makanin yutla fihi kalamu Rahman, nimetoka katika sehemu ambayo kwamba ndani yake inasomwa maneno ya Allah jalla jalalu. Basi yule mbedui aliposikia kwa Al-Imamu Al-Asma'i kwamba ametoka sehemu ambayo kwamba ndani yake inasomwa maneno ya Allah Al-Qur'anul Karim, akamwambia, hebu nisomee baadhi ya maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ili nisikie ni maneno gani mulikwenda kusoma nyinyi. Al-Imamu Al-Asma'i akaanza kusoma Suratu Dariyat kuanzia mwanzo mpaka alipofika hapo, wa fi samai rizqukum, katika mbingu kuna riziki zenu. Alipofika hapa Al-Imamu Al-Asma'i, yule mbedui akamwambia, hasbuka, inakutosha, usiendelee mbele. Mbedui akawa na yakini kweli, kumbe riziki zetu zatoka mbinguni, hazitoki kwa Zaidi na Amri, hazitoki kwa Abubakar na Umar, kumbe riziki zetu zatoka mbinguni kwa Allah jalla jalalu. Pale pale akashuka juu ya mnyama wake ambao kwamba alikuwa ni ngamia. Yule mbedui akamchinja pale pale ule mnyama wake, ngamia wake, akaanza kugawanya, mwenye kuja kwa mbele, mwenye kuja kwa nyuma, mwenye kuja kwa kulia, mwenye kuja kwa kushoto. Zile nyama yule mbedui akaanza kuzigawanya, akagawanya yote ngamia mzima. Baada ya kumaliza, yule mbedui alikuwa na uta wake na alikuwa na mshale wake, akavuta ule uta wake akaivunja, na mshale wake akaivunja, akaondoka, hana ngamia, hana uta wake, wala hana mshale, na huku akisema fi samai rizqukum, na katika mbingu kuna riziki zenu. Asema Al-Imamu Al-Asma'i, yule mtu akaondoka mbedui kama huyu. Baada ya kuondoka, baada ya muda fulani, mimi na Harunu Rashid, huyu Harunu Rashid ni moja katika makhalifa wa Kiislamu ambao kwamba historia yake ni ndefu sana. Asema tukaenda kufanya hija, nikafanya hija pamoja na Harunu Rashid. Nilipokuwa niko katika hala, yani niko katika tawaf na tufu, niko katika Al-Kaaba nafanya tawaf, nikasikia sauti inaitwa kwa nyuma, nikagauka nikamuona, kumbe ni yule mbedui ambao kwamba siku ile ametaka nimsomee Al-Qur'anul Karim, nikamsomea Suratu Dariyat, na nilipofika hapa, wa fi samai rizqukum, na katika mbingu kuna riziki zenu. Yule mbedui akamchinja ule ngamia wake na akazivunja zile uta wake na mshale wake, akaondoka. Nilipogauka nikamuona ni yeye, nikamuona amekonda, amekuwa manjano, amebadilika kabisa. Al-Imamu Al-Asma'i anasema huyu mbedui akaniambia tena, hebu nisomee tena ile Suratu Dariyat ulionisomea mara ya kwanza. Al-Imamu Al-Asma'i akamsomea Suratu Dariyat. Alipofika hapa, wa fi samai rizqukum, na katika mbingu kuna riziki zenu. Yule mbedui fasaha akapiga ukee wa hali ya juu, sauti ya hali ya juu, akasema wallahi laqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, wallahi tumepata ile ahadi aliyotuchukulia Allah ya kutulisha na ya kutupia riziki, tumeona ni ahadi ya kikweli, si ahadi ya urongo. Kisha akamwambia hebu ya al-Imam al-Asma'i, mbedui akamwambia hebu kama hii aya inaendelea mbele, hebu endelea kunisomea. Yule mbedui akasomewa na tena Al-Imam Al-Asma'i akaendelea kusoma, fa wa rabbi samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Akaendelea kusoma aya kama hii. Mbedui aliposikia Mwenyezi Mungu anaapa katika masala ya riziki, Mbeduwi pale pale akatokwa na maneno tena kwa sauti ya juu katika tawaf kwenye Alkaaba, akasema man hadha alladhi aghdaba arrahmana hatta halafa, ni nani huyu aliyokuwa na shaka katika riziki zake mpaka Allah ameapa katika masala ya riziki? Akasema fa wa rabbi samai wal ardi innahu la haqqun mithlama annakum tantiquna. Ni nani huyu aliyokuwa na shaka na riziki zake mpaka Allah akaapa masala ya riziki? Ni nani huyu aliyomkasirisha Allah akizungumza maneno haya mara tatu? Kisha Alimamu Al-Asmai anasema baada ya kusema maneno haya, yule mbedui pale pale pumzi yake ikawa ndo pumzi wa misho, akamalizika kwa sababu ya ule utisho. Allah anaapa katika masala ya riziki. Kwa nini sisi ndugu zangu leo tunashaka katika masala ya riziki? Kwa nini tunahanya hanya katika masala ya riziki? Mola Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, hapa namaliza. Tashbihi aloleta ni tashbihi ajabu. Mwenyezi Mungu amefananisha riziki zetu pamoja na kitu ambacho kwamba sote hatuna shaka nayo. Akasema riziki zenu ni kama vile nyinyi mnavyotamka na kuzungumza. Ni nani ambao kwamba katika sisi anajiuliza mimi nazungumza au sizungumzi? Sidhani kama kuna mtu katika sisi leo anashaka katika kuzungumza kwake na kuongea kwake, sidhani. Na Mola anasema riziki zenu ni kama vile mnavyozungumza, ni lazima iwapate. Na ujue kama kuna kitu ambacho kwamba haijakupata hujaandikiwa na Mola, chako lazima itakupata, na ambacho kwamba si chako haitokupata. Ndugu yangu Muislamu, tuweni na yakini, riziki zetu alomiliki sio Zaidi, si ya Amri, si Abu Bakar. Wa fi samai rizqukum, riziki zetu ziko mbinguni kwa Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu ameapa na riziki zetu, fa wa rabbi samai wal ardi innahu la haqqun mithlama annakum tantiquna. Inshallah mpaka hapa tutakomeka. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie aondoshe shaka tuliokuwa nayo katika nyoyo zetu katika upande wa riziki, atupatie riziki za halali. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa halalan tayyiba wa amalan maqbula birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.